Tamasha la utamaduni na utalii oye! Tuko kwenye kipindi cha kupokea watalii wengi. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunakuwa na shughuli nyingi za kuhakikisha kwamba wageni wetu wanaingia ndani ya wilaya ya Serengeti salama na kuondoka salama. Wilaya ya Serengeti ni salama kabisa kwa siku ya leo na katika mwezi huu wote tunaendelea nao. Hatujapata matukio yoyote ambayo ni hatarishi ya kutisha, na tuna imani tutaendelea hivi hivi kuhakikisha tuko salama. Niwapongeze wote waliojitokeza kuonyesha bidhaa mbalimbali na kutangaza utalii katika kipindi hiki cha maonyesho haya ya utalii. Na huu ni utalii wa utamaduni. Sasa kuna utalii wa aina mbalimbali, utalii wa utamaduni, utalii wa picha, utalii wa uwindaji, utalii wa mikutano, utalii wa matibabu na mengine na mengine mengi. Kwa hii ni sehemu mojawapo tu ya utalii wa utamaduni. Na kidogo mwitikio wa mwaka huu umekuwa ni mzuri sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Na hii inahamasisha hata kwenye risala tumesikia kwamba upatikanaji wa fedha, uendeshaji wa matamasha kama haya umekuwa kidogo wa kusuasua. Kwa hiyo tuna jukumu la kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba upatikanaji wa fedha unakuwa mzuri ambao unakidhi maonyesho bora na makubwa zaidi kuliko ya mwaka huu pale mwaka kesho tutakapokutana. Kwa hiyo niwaombe waandaaji, tunapomaliza maonyesho haya mwaka huu tuanze kujipanga kwa ajili ya mwaka kesho na kuonyesha bora zaidi kuliko ya mwaka huu. Tunategemea kuanza mkakati wetu mkubwa wa ujenzi wa mji wa kisasa mkubwa kabisa wa kitalii almaarufu Serengeti Smart City katika siku za hivi karibuni, ambapo tutatengeneza miundombinu mingi mikubwa na mizuri kwa ajili ya kuhamasisha utalii katika taifa letu. Utalii ni njia pekee na ni njia mojawapo kati ya nyingi zinazoweza kutuletea fedha za kigeni katika taifa letu. Na kwa wilaya yetu ya Serengeti ambapo tunamiliki zaidi ya asilimia 78 ya hifadhi ya taifa ya Serengeti, asilimia 100 ya pori la Ikorongo na asilimia 100 ya pori la akiba la Grumeti. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana katika utalii katika taifa letu. Hifadhi yetu ya Serengeti inachangia asilimia 47 ya mapato yote ya utalii ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utalii unachangia zaidi ya asilimia 24 ya pato la taifa. Kwa ukiangalia utalii ni nyenzo muhimu sana ya kutuletea uchumi na kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo niwasihi wananchi wenzangu wa wilaya ya Serengeti, tuendelee kuzilinda hifadhi zetu kwa wivu mkubwa sana. Tupunguze au tuache kabisa mambo yote yanayoweza yakaharibu utalii katika taifa letu, ikiwemo ujangili, ikiwemo udokozi, ikiwemo ugomvi, ikiwemo lugha zozote ambazo zitafanya watalii wasipende kuja Serengeti.